Oh yes, kama kawa.
Diamond in the rough one more time.
Sema mambo ya mtu yangu, mambo vipi bana?
Mi niko fiti bro, natulia tulia bro.
Ehe. Once again we're at it again.
Sina mambo. Yeah, once again we are at it, we are at it.
Ehe.
We are at it.
Wiki yako imekuwaje mzee? Eh?
Ah, mi niko fiti mzee, nimekuwa poa.
Ehe.
Sina kama neno, nimekuwa nikisukuma sukuma hapa na pale.
Ehe.
Of course na feel my blessings that the Most High zinaniangukia mtu wangu.
Ehe. Hapo hapo sawa. Aire, aire rasta.
Eh, Iris Lasha yeah.
Yeah. By the big up tuko na comments kwa last episode zile tulirecord.
Eh, big up manze. Ule jamaa mwenye alisema kuna shida ya sauti.
Nisiguze. Ehe. Hope sahii itakuwa sawa sasa iko poa.
Oh, kuna jamaa alikwambia usiguze hii. Eh,
Nisiguze wasee wa Karola.
waras. Oh. Eh, Buda waras.
Juu ya story ya Popcorn, eh?
Just leave the Rastaman, yo.
Vybz Kartel.
Leave the Rastaman alone.
Eh? Marasta
Rastaman akona his own problems.
mimi ni mrasta.
Eh, bro, mi nakwambia tu kama unataka amani, wachana na warasa. Kama hutaki bonda kla.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa. So imekuwa a very interesting week.
Eh, eh.
Nataka tuanze kusample ma story zile zimefanyika. This past weekend Burna Boy ameperform Kenya na alikam through poa na akikamata kwa airport maze buda kuna vitu notable sana tulikuwa nakagua alikuja na tools zake, but then apparently niliangalia nikapiga research nikaambiwa that kuna company amehire ya kumleteanga sound wherever he's coming from ama wherever he's going to perform, wanamletea hizo, wanamtransportia logistics.
Yes sir. Mm. Amehire hiyo company.
Oh yes.
Amefika bei, unajua amefika pale ile class. Unajua kwa ile class ya wale wasanii wako juu.
Ni kweli mtu yangu.
Eh, sisi hapa Kenya mtu wangu bado tunategemea sound ya club.
Ah, wewe unasema si watu wa Mugithi wanakuwa na sound yao pia.
Eh?
Watu wa Mugithi wanakuwa na eh?
Buda wanakonga na gita. Sound ni ya club.
Sound ya club.
Buda wanakonga na gita.
True that, by the way.
Wanakamingi na gita. Wacha niseme kuna ma events big zimehappen Kenya.
Yeah man.
But ni za wasanii tu wale wa big. Hao wengine unajua kuna wasanii wengi sana wako underground. Eh, hao bado wanategemea sound ya club mzee. Eh, si ni kama DJ mtu wangu.
Today.
Eh, ni ma DJ wa reggae. Kama club yako haina sound, hatuchezi reggae. Tunakaa na lapi.
Hatuchezi rege. Nakuja na lapi mtu yangu. Kasambe tu.
Si nilikwambia warasi wachana nao mzee.
Eh.
Wacha waishi life yao. Kabag mtu wangu kwa mgongo.
Peace and love, Rasta.
Eh, peace and love.
Yes.
Eh, akifika tu pale kwa club.
Naam.
Kapi DJ booth. Anatoka.
Kapaka nang'olewa chini.
Kaeka. Eh, Rastaman vibration eh.
Talking about Burna Boy. Kuna video ilikuwa very notable. I don't know kama ulikuwa keen. Juu uliniambia ulikuwa keen, niliona mlango venye zinafungwa mtu yangu za airport buda.
Eh, nilicheki manzee, ni aibu moja kubwa sana si kama Wakenya.
In case mazeka uona ingia online uende uangalie entrance ya Burna Boy akitoka kwa ndege
Ah, Burna Boy. Ah, akitoka kwa ndege kwa airport.
mawe.
Arrivals mzee, mlango ya JKIA inafungwa na mawe.
The shame man.
Mlango inafungwa na ilifunguliwa haraka haraka, hao wase wa Nigeria wasione.
Na mnazusha Larry Madowo aki but kamera zishaona bana. Ha?
Buda jo tunachoma mzee.
Na mnazushia
Unajua kuna time Larry alikuwa anazusha, anasema JKIA inachoma. Watu wanaona ni kama ana
Bana anachomea country.
yo pitaga pale anakuta mawe. Buda.
Larry Madowo is a patriot and kupoint out makosa ndio kitu irekebishwe, ndio systems work.
Eh. Mm. Mm.
Hiyo si ubaya, una expose the rot
Eh, mzee. Eh, mzee jo ni mawe jo 9 by 9 airport buda.
buda.
Eh, Ruto jo mahali umetufikisha jo.
Minister wa ni nini?
Eh,
Minister wa huyo ni wa transport,
si ni wa transport. Si ni usafiri wa mandege.
yes, but before ilikuwa ni Murkomen, akachomewa akachomewa.
Mm. Eh, before ilikuwa ni Murkomen, sasa ni Chirchir. Mm.
Buda, eh?
Eh, sasa ni Chirchir. Buda ushasikia kibonga? Buda mimi nasikia tu ni Buda ni chini ya maji tu madeal tu.
Muona tu akienda kwa makomiti, muona akienda kwa makomiti, eh?
Imetoka ngapi ya kutengeneza barabara, imetoka ngapi? Yaani abongagi mzee.
Eh?
Imetoka ngapi bandi, imetoka ngapi? Mimi namaliza miaka yangu 5.
Ni
Unajua walai vile nimewacheki.
eh?
Nikaa kila mtu ni kuokota na gunia. Unajua kuna time Gachagua alisema wazee wanaingia ofe na magunia. Wanaokota tu do.
The rot man. Alafu I don't know, compare to country kama Burkina Faso tu juzi.
Ai ai.
Tutarudi bado kwa story ya Burna Boy juu kuna vitu moja tunataka kubonga juu yake.
Mm. Mm.
Huo rais wa Burkina Faso mpya man.
Eh, Ibrahim Traore.
Amemekia wase iko in process ya kumekia environs wake ama members of his country makeja mzee affordable.
Mm.
Ndio na zinaka okay, si ati they are that unique, but ye long run effort yake ni kumake sure anybody anaishi hapo kama citizen wa Burkina Faso has one of the basic
Ako fiti.
Mm.
Needs, which is shelter.
Mm.
Buda, si tuna pesa hata kwa magunia.
Mi nakushow ni hivyo jo. JKIA unajua ni kama yani nisema na ni international airport.
That's an international airport, man.
Mzee na imeanza kuchoma juzi hiyo hiyo time Larry. Unajua alianza kutuona akasema hii kitu jo ni ghetto jo.
Huh?
Jo aliingiaga jo akaanza kunyeshewa.
Kunanyeshewa huko airport.
Alikuwa ananyeshewa. And then ukitoka jo mlango ni mamawe.
Mawe. Hebu niambie Burna Boy angeona hiyo kitu. Talking about Burna Boy, msee, okay, on my part mimi sina issue naye, ni msanii mnoma, Grammy Award winner na alileta pia fame kwa Africa.
Eh? Mm. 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 Mm.
But then kuna kakitu mi sikushikanisha.
Mm.
Last time huyu msee in 2017 I think, venye alikuwa hapa Kenya, alilipwa show fulani, akakuja akaingia 3 am na akaperform sijui for one hour. Then akaenda. Watu wakizusha, akasema Kenyans are poor.
Mm. Kenyans are poor. Can't afford Burna Boy.
Then now all of a sudden yuko area.
What in BDS, eh? Mm.
All of a sudden yuko area.
All of a sudden, buda si ni pesa. Hao ni wale wa kuropokwa, hao ni wale.
But unaropo kwa you should watch your
Hao ni wale wa kuropokwa lakini ukimuitia kakitu anakama.
Inanirudisha bado kwa wase wa mtaa.
Eh?
Kwa msee wa mtaa mtu yangu.
Eh, eh.
Anakutoanisha kitu hapo ukimshoa una, anaanza kukubania.
Mm. Eh, inakuwa ni matusi mzee.
Ukimdungia.
Ai, mi jo wamenitolea za ovyo mbaya. Ai, buda jo.
Mshua nataka kusikia hizo story.
Eh, buda mpaka kuna time nishaulizwa.
Wewe mtaa.
Eh, kuna time nishaulizwa buda kwani upatagi mshahara nini?
Ni yani mtu amekukali.
Kila siku ningekuomba jo unaniosha. Unaambia buda mshahara iko lakini
Sasa iko na mahesabu yake bana.
si unajua wanatoka gani? Ngoja siku ya kuzikwa. Sasa unashindwa siku ya kuzikwa.
Sasa mtu amekuwa already. By the way, si poa.
Eh, unajua kuna mwingine alitolea hizo. Si utajizika basi, haya haya. Siku ya mwisho unatuneed.
Sasa unashindwa surely. Man, hiyo ghetto mentality unafaa iishe man. Ukiona msee wako ameinuka man, wacha ainuke na usimuishie vibaya.
Ai, Burna Boy ni mtu wa ghetto mzee. Hata saa hii, in fact hata I think Kenya imempatia ganji mingi kuliko kwao kule Nigeria.
Sasa tuke ghetto. Do you know how much alilipwa kwa hii event amekuja kuperform?
Mm, mm.
100 meter.
Alipo 100 mita mzee. Eh.
Na in fact organizer alikuwa anataka Chris Brown. Chris Brown akasema, Buda, mimi nataka kuingia pale naweza fly kama venye nilikuwa SA.
Eh. Mm, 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 mm.
Kama mtatengenezea performance kama hiyo.
Buda. Hiyo acha aende tu SA.
Yeah, utaende.
Eh, Kenya unaweza ambua una fly. Si ni ma strings.
Yeah.
Buda iko ni za River Road.
Yeah. Wa.
Akikaa akichukua tu hiyo mic mtu wangu.
Ikuwe ni world news.
Akifly before amalize this girls and loyal buda ako chini. Naona ya Kenya sisi hatukuwagi kama juu. Hatushikagi wasanii. Hata ukakuja kuturukia hivi, mtu wangu tunakuondokeaga jo eh.
Kupiga piga chini kivyako.
Ah, wewe ushaona msanii ana bambo. Si hatunaga hizo.
Oh, venye muona wasanii wengi wakiruka wanashikiliwa.
Ah, huko ni majuu.
Kama Sean Paul, ni Sean Paul ama ni Shaggy mlimtoa chain?
Eh. Na Shaggy ilikuwa ni Sean Paul pia Shabba Ranks.
Kuna
Eh, Bien wewe usiaje rukia watu.
mazee mna tabia mbaya.
Eh, Bien we piga mziki yako vizuri.
Bien anajua Bien ni mtu wa Islando. Basi.
Kitu sikudanganya ati hey, where's the love?
Wezela.
Where's the And then
Alafu udive in. Udive in. We, there is something history ya Burna Boy bado ikiendelea.
eh, mm,
Nimesikia kuna kisanga imefanyika mtu yangu mazi akiwa majuu.
mm, mm.
Akiwa actually locally.
Eh, mm. Eh, akiwa
Kuna dem ana claim that huyu jamaa na Lamborghini.
Burna Boy manzi kamemnukia, ilikuwa ni last week. Aliokota mtoto mtu wangu akampromise mtoto wa Nigeria.
Muokota like mpiga ama kuni.
Kota nini mtu wangu? Si ni ile kundi buda. Ile kuni ya kibana boy.
Agreement ama walikuwa na go out ama.
Zizi alimpromise tu. Vile tu unaweza ambia dema, nitakubuyia gari, ukimpatia vitu, unaona?
Nakubaiandae.
Sasa kumbe udema ako serious. Na Burna Boy anaona ni zile kukatiana za kawaida because huyu dema unajua anaona anaweza afford.
Ni alikuwa demo kawaida celeb ama alikuwa tu ni Oh, yeah.
Anaweza afford. Zi kalikuwa nika socialite jo.
Blunder, blunder, blunder.
Alikafyeka kitu kaa 3 months jo back to back jo.
So ilikuja kulipuka lini hiyo story?
Ilikuja kulipuka kitu kaa last week kama last week but one.
We?
And then sasa akamtoka, hajampatia Lambo jo. Eh, kalizunguka Nigeria.
Yaani sasa uko na 100 meter.
Waiting my Lamborghini, waiting my Lambo.
Mbogi. Nana.
And then sasa amepiga nduru mpaka imebidi Burna Boy respond.
Wa?
Asema
Amerespond by buying ama by kuongea?
zi zile zilikuwa ni kukatiana.
Hataki do itoke.
Eh, naomba zilikuwa ni kukatiana kwani shida iko wapi?
Lakini sasa shida ni majamaa mpaka mafans wake.
Uh-huh.
Na Burna Boy amefika mahali penye majamaa wako na do.
Mhm. Yeah.
Ndio watu wa so wanaanza kumchomea.
Yeah. International level. Yeah.
Wanaambia oh, nini?
What's up, man? What's up, my African brother?
Hey, bana, hey, my African brother, just give the Lamborghini to the girl.
Mm.
Burna Boy, you can afford the Lamborghini. Just give.
But why promise this the man?
No need for this embarrassment.
No, venye kwanza unajua anakuwa na ile pride ya ile munde.
Hey, wanakuwa na ile alafu unajua huyu jamaa amejiweka place ingine yenye ukitaka kumleta lazima private jet.
Ah, ah.
Unajua huyu jamaa amejiweka mahali pengine. Mzee ulicheki hizo demand zake buda.
Eh?
Lazima private.
Niliona demand zake. Private jet ya yeye na bandi yake, hoteli bukiwe sijui
Mzee jo. Eh. Bas. So yeye pia afanye vile udem pia ako na demand Lambo, Lambo.
afanye vile ana pia iko na Lambo.
Lambo.
Burna Boy, you are go get the girl the Lamborghini oh.
I go give the girl a Lamborghini bana boy.
Yeah.
Waiting busy you bring this nine.
Waiting day, waiting day.
Waiting this nine in this Nigeria.
Talk of pia East African brother wetu pia aliingia kwa hiyo blunder.
Hmm?
Diamond, mtu yangu pia nasikia pia yeye kamemnukia.
Nani? Yeah, Simba. Simba sasa kalimnukia vizuri.
Eh? Lakini surely mbona maceleb wa big ma wako na dona wana they're doing funny things, man.
Simba pia manzee, Simba manzee unajua yeye pia alianikwa. Ilikuwa pia ni kitu kama last week ama last week but one.
Mhm.
Aliambia dem atampea rent. Sasa dem akamwambia dem akamwambia haina noma, unaweza kuwa unakuja kuioko.
Rent. But that should be easy, man. As in with the money he's making, it's good. Yeah.
Sasa kwa unaweza
So kwa hiyo keja anakuwa analipia
hiyo keja ya shore. Sasa jamaa alikuwa anakuja jo weekend mzima jo.
weekend mzima. Eh.
Anairokota design nyingine kufa kupona mtu wangu, zile za Diamond, zile za Simba.
Eh. Eh.
Anaenda sasa kulipa rent, dem akaona zi.
Haku ah.
Hii ni kutumiwa excess.
Hivi.
Akaenda kwa mablog.
Eh, akajiachilia.
Akajiachilia.
Basi nataka hivyo.
Diamond pia kaambiwa hivyo tu na WTZ.
Eh.
Akaambiwa Simba, wewe wajiita Simba, lipa kodi.
Makodi. Wanatengeneza hela ngapi wewe?
Lipa kodi. Watengeneza hela ngapi? Watengeneza hela na dola. Walipwa na dola kule Kenya, lipa kodi.
Eh.
Mwanamke anasema kazi uliomfanyia ni kazi isiyo ya kawaida.
Yeah. This is kazi sasa mpakata kila weekend jamani.
Yaani wampakata. Wampakata siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili wampakata na hutaki kulipa kodi.
Kodi.
Ah, Simba bwana, uzito wangu.
Na alirespond, alirespond.
I don't think I'll respond.
Hapo
Unajua Diamond wanga ni kababi fulani kwa ujichocha.
I think anajuanga worth yake. Juu kuna siku moja niliona pia interview fulani amefanya. Akasema yeye ni Simba. Kwa kweli mimi ni Simba na hata kwa hii series yao juzi imetokea. Sema I'm a player man. I'm a player man. Anasema yeye ni Simba.
I'm a player, I mean, I'm a player.
I'm a player man. Yeah, I like to hunt.
Was it easy?
I'm a lion.
Yeah.
Sawa sawa mtu yangu, wakilisha tu hivyo.
What is it lakini uchoma mzee. Ai ai.
Mtu yangu ni poa maze kusoma. Ni poa kusoma. Kuna tu dem mmoja mi wanga niko proud of her, Vanessa Mdee, yule ameona Rotimi.
Oh, na Rotimi kule majua nilikuwa nimenoki sister yake mtu wangu.
Nasikia kizungu yake mtu yangu eh. Oh, na Mtero.
Back in the day, na mtero.
Mtu yangu utaombewa.
Kuna time nilimkimbiza pale Westland Changes.
Uko serious?
Changes Club, mtu wangu nilikuwa nachoma njumu zinanuka mguu mbaya.
Mtu anaye club uko hivyo? Eh. Umekuwa na naye?
Njumu jo zinatena kuja katikati ya mameza watu wako, hey, who is this guy?
Eh? What's happening here?
Niko na mtero ni nini?
Eh?
Mzee, si tuchapie tu kwa parking.
Tusikizane tu mdogo mdogo.
Nilikuwa namtolea zile za kigeto, zile za ngoja kwa parking hapo nje.
Eh. Come to nego, come to nego.
Tunego.
Sasa alikwambiaje?
Buda si ni mawaida ndio alikuwa anaongea.
Toka nje wewe.
Mawaida ndio alikuwa anaongea nini? Nini kanyaga nje. Buda. Niko hai, kwani ukatiana
Kwani hakuna shida?
shida kwa kukatiana kwa bando.
Shida iko wapi? Yeah, nakakumbuka.
Unakakumbuka lakini? Unakumbuka vile kalikuwa eh? Ai, ai.
Hapana.
Alikakaraeza.
No comment, no comment. Sister yake ndio niko na bidii, lakini sawa, aliolewa.
Aha.
Still on that East African Tanzanian story. Pia also Trace Awards ilikuwa hapa Zanzibar, si hapa actually Zanzibar. And of course pia nataka kubig up BN ama ABN kuwakilisha sana manze, alishikilia Marioo mtu wangu after hiyo miss performance yake, and it's a very bad show manze kuletwa on that kind of platform, alafu haukufanya mazoezi, alafu pia unaji expose to the fact that hauwezi kuperform live. Mzee, uliona hiyo performance ya Marioo?
Niliona alichoma manzee, alichoma, wote wanachoma.
Hmm?
Watizedi wako nyuma, waja wakubali tu.
Unajua pia ilifanya nika question About performing and recording artists, and especially in East Africa, because I hear Uganda, they take their art very seriously na wako sawa, some performances, because clearly unaona hata how high flying they are na venye wako.
Performance, yeah.
But now according to what we saw and Marioo Mabiena kaka.
Ikikuja East Africa mzee, Kenya ninaongoza kwa performance, alafu UG, alafu sasa TZ last. I think hata Rwanda wamewapita mtu wangu. Au tu ni nini? Ni mapenzi mtu wangu. Au ni mapenzi tu za bedroom, hata stage hawaelewi jo. Kwanza kama Marioo, Marioo ni mtu mapenzi, sauti naye iko.
But
Sijui kama ni auto tune.
ya studio ni sauti ya studio bana. Hiyo ndio studio, hiyo sauti niliona kwa stage si studio, si sauti ya msanii.
Oh, hiyo ni sauti ya studio. Oh, ilikuwa ni nini? Ni playback?
Ah, ilikuwa playback, ilikuwa band playing, so you're supposed to sing your song to the crowd while the band plays. Eh?
Oh, na alikuwa anadu hivyo ama ilikuwa ni kuchoma tu?
Sasa mimi, okay, according to what I saw, first of all, me I think hakuwa ametrain vocally. Unaona? Because let me tell you one thing, unajua producer ni mtu mmoja wa maana sana kwako. They can either make you or break you. Na akijua we ni recording artist, they will make you sound even better on that record yo una release. But sasa performing artist, hiyo ni art, lazima ufanye zoezi, mtu yangu.
Lazima, lazima.
Sauti Sol wakianza walikuwa performing artists, eh? Then ndio wakaingia kwa kuwa recording artist.
Yes.
So to them stage actually makes more sense to them. Umeona? So a lot of guys manzi wameongelea Marioo, Bien akatoka akamtetea akasema, "Hey, he's a beautiful soul, ni msee wa maana kwanza big up to yeye."
Bien namtengenezea para, jamaa alichoma bana.
Eh? Eh?
Hajiwezi. Hao wote masimba chui hawajiwezi bro.
Hajiwezi. Pia nisikia watu wakicomplain kuhusu Zuchu.
Simba hajiwezi.
Eh?
TZ mzee wako Kenya 2001.
Mhm. Yes.
Ile time yenye jamaa alikuwa anakuja na flash.
Yes.
And then iko na track 1. Na haijaandikwa ngoma.
Oh. Eh, imeandikwa track one.
We mwenyewe ndo unamezea ni track ni ngoma yangu hit iko track 4.
Ni track gani? Kwa niko eh?
Unaona?
Okay. Ni CD ama sasa flash?
So wewe ndio ulikuwa unamezea. Akina si tu wasanii wadogo, akina Jua Kali mpaka akina Nameless, mpaka akina Redsan.
Eh. Ah, ni kweli. Back in those days, yeah.
Back in those days. Because I remember akina Redsan walikuwa wanatembea, I think na ma CD kwa ma club, and then iko na I think iko na track zake zile atakuja nini.
Yes. Eh. Bas.
And then sasa ikikuwa kuna cheza kule kuna shida ya machine.
Eh. Machini ya machini.
Isimame.
Isimame.
Asikia DJ wewe ni hater nini?
DJ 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 DJ.
DJ wewe ni hater nini?
Eh, eh.
Nimekwambia track 4. Sawa. Unaenda
Pia nishaona kitu kaa hiyo na Kali kwa stage siku moja. DJ alimharakisha akamwambia, "Yo yo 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 yo.
Buda Eh?
Yo DJ." Sijui alimwambia nini. But hiyo clip ukicheki iko online.
Eh.
Eh, unaleta point ya maana.
Ilikuwa hivyo. TZ wako hapo.
So sawa wamefika sasa hapo sasa hao.
Marioo alikuwa anangoja track 4, mtu wangu anaambua bandi inacheza.
Sasa.
Anaanza kuangalia Bien. Wapi yule Mkenya?
Hapana, alikuwa anaambia say, alikuwa anaambia mafans. "Sing. Someone sing with me." Amelemewa.
Everybody sing.
Eh, everybody sing. Sasa mafans ungewaona kwa mtandao.
Mario. Sasa TZ sisi tuwaomba mtuachie performance.
Ama mje tuwafundishe.
Nyinyi mpaka kazi zile ma R&B zile za kujipiga kifua zile. Oh, unajua zile R&B zao waga mbaya mbaya ni kaza majuu.
Eh? Ni noma.
Kwanza hii ngoma mbichi ya Marioo na Alikiba umesikia?
Sijaisikia. Mimi nimeona tu ya Bien.
Ah, love songs.
Ni noma.
Ay, love song ni noma, wacha wakae vikao wamalize waganga.
Eh? Tumemaliza wamaliza waganga.
Wamalize waganga.
Eh, yenyewe love wise
As in, Love Voice wanakuanga wameweza na wanakuanga mashauri wa Kenya wanatambua ngoma zao mbaya.
wameweza. Hey, all over the place wanga tu ni yao.
Na bongo gani nini, lakini wafanyie performance kazi because wakiweza kushinda kina Sauti Sol kwa performance watapata crowd ya Kenya.
Kweli.
Juu crowd ya Kenya wajua tushatoka kwa playback jo miaka.
Si tumeelevate sasa now, actually we actually investing more in live performances cause look at Octopizzo, pia yeye zake ni mnoma.
Yeah.
Cheki Juliani man. Zoezi, but kuna a few of Tanzanian artists kina Mbosso pia, they also practice using bands.
Julia.
Kuna kadhaa wako sawa na hata Harmonize iko sawa.
Harmonize pia kwa sawa, lakini wengi wanachoma.
Wengine wachoma hapo ndio blunder.
Wengi wanachoma na wanafaa wakuje tuwafunze kazi, mlio kule Bongo, mlio kule Tanzania, mje tufunze kazi. Mchezo hapa.
Pia kimombo tutawafunza pia.
Tuwafunze pia kimombo, mwache kuchoma picha, msikia Diamond uchoma.
Alright, sawa sawa, ku step aside from the entertainment scene.
Eh?
I think pia ni poa tucheki politics. Wanasemanga maisha ni siasa.
Yes.
Kama vile Moi alikuwa anasema maisha ni siasa.
Ni siasa. Na siasa mbaya.
Siasa mbaya.
Maisha mbaya. Recently tuliona Al Jazeera journalist fulani anaitwa Mehdi Hasan.
Medicine.
Alikuwa na grill, actually it was actually a grilling, not an interview. Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, majority leader wa parliament hapo hivyo gava.
Ah, Kimani Ichung'wah.
Na mi sijui maoni yako ni gani kuhusu hiyo story, buda, because honestly mi yenyewe wewe utaniambia.
Ah, mi naona maoni yangu ni to maintain local.
Yeah.
Tusijaribu, tusijaribu hata tusiende hata UG because tunalitia taifa aibu.
Thank you. Kujaribu kupaa nje. UG tutu anaweza tuparisha ni ule msee wa "You are gay. Why are you gay?"
Why are you-
Huyo tu. Msee alinimaliza. Huyo jamani journalist huko.
Alitagwa mpaka na Andrew Tate.
Eh?
Ali. Akona interview na Andrew Tate.
Hauko serious?
Hiyo kitu iligo worldwide. Why are you gay?
Ndaicheki. Eh?
Hmm? Why are you But you are gay.
You are gay.
Jamaa anasema I am not. But you No, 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 no.
But you are.
Why are you
So umesema na Ichung'wah tu keep it local.
Ah, wacha keep it local. Huyo jamaa akimfanyia interview ingine mzee itabidi mkono itembee because alikuwa na facts.
But
Unajua alikuwa mpaka anajua ni promises ngapi Ruto alimake.
Count zote there were 200, ilisema 200.
Zilikuwa around 280 na wame fulfill 14.
280.
Alafu msee hata zile 14 wame fulfill pia hazijui.
Hazijui. Man.
Hazijui. So wakabaki ni kama alifika mahali akaanza kuongea mbaya. Si unajua tu wanasiasa vile uwaga.
Ukimkona anataka they're like cats.
Ukimkona anaanza go ask Ruto sijui nini.
Yeah. Has he substantiated that? Has he made a First off, Buddha, I think wanafaa kujua ile kitu inaitwa PR, man.
Mm, mm, mm,
Ukiwa msee profile politician, artist, whoever, kuna kitu inaitwa public relation.
mm.
PR, the most important thing.
PR.
Kwanza kwa political scene ni kitu ya maana sana.
Mm. Eh, ni kitu ya maana mzee, ni kitu ya maana sana na inafaa hii raia ijaribu juu chini manzee. Aifanye, unajua rekodi yao sio mzuri sana.
Sio mzuri.
Rekodi yao huku hivi nje, unajua ikifika mahali penye utapata mpaka machokosh, unajua the country is not moving.
You know, ni kunoma.
Unajua hapo tuko mahali paba.
Ni kunoma because it all trickles down to the man down there.
Eh. Buda nimekuwa tao juzi nasikia machokosh na diss Ruto.
Eh? Eh? Eh.
Unajua machokosh hawajai diss politician because hao sio wajenga.
Eh. Of course.
Eh. Chokosh amelala kwa gunia, "Oh, tuachie nchi yetu."
Na complain.
You know, chokosh Buda jo.
Imefika hiyo level.
Eh. So tuko level moja wazimu na vile umesema ni ukweli, PR ni kitu ya maana.
Serious.
Kama unajua huwezi fanya kazi, tafadhali.
And then
Mm.
Buda, and then also pia hiyo point umesema.
Mm.
Usito tu mahali ati uende tu hivi fwa.
Mm.
CNN, BBC, Al Jazeera.
Mm. Mm. Mm.
Chunga hawa guys.
Ah, buda wale ni wabaya. Wale wanakuwaga na mafaili zingine unasikia Kenya National Human Rights wapi, unaambiwa this is a research.
Na wala wamepigiwa research. Yeah.
You don't know this research.
Yeah.
Unaanza "Eh, ngoja eh. I'm saying do not drive me like that."
Hizo si vernacular station. Eh? Hizo si vernacular station. No pun intended, lakini Buda.
Ai,
Ukisikia hata venye huanga wanahandoliwa kwa vernacular, wanapakwa mafuta.
Ai, Buda Kenya, si unajua Kenya kuna maswali unaweza uliza, waambie kwani umelipwa?
Eh.
Nani amekulipa wewe?
Eh?
Nani amekulipa uharibie serikali jina? Unajua mzee. Ilikuwa mpaka kidogo Ichung'wah ulizozo maswali. Hmm?
Ajua umelipwa.
Kibaki kidogo kidogo Ichung'wah.
Unajua imenikumbusha ushaniambia ushaikuwa politician, si ndio?
Eh, Buda mimi nishawahi fanya campaign.
Ulitry. Yeah, campaign, fanya campaign.
Eh, nilikuwa campaign.
Gether.
Mimi na maarifu kadhaa.
Yeah.
Lakini ni kazi mbaya.
Eh.
Ni kazi mbaya juu ni kazi una mobilize wase.
Oh, yako ilikuwa ni mobilization.
Lakini mwenye anatoa do ni mwingine.
Ndio? Ni mwingine.
So una mobilize wase and then
Unamobilize wapea do na si wewe unawapea do.
sasa mwenye anapeana do anaepa. So unabaki nini?
Eh. Yeah.
We kijana. Buda unashikwa mashati. Buda umeshikwa nje ya Uhuru Park unatupea yetu.
Imenikumbusha. Eh.
Namwambia najaribu kumpigia simu achukue nipatie dakika 5. Tafadhali naomba. Mimi naweza wapeana. Naweza wapeana.
Ai, umenimaliza cheki.
Ai,
Home mtaa si ita usagwenya mtu yangu.
Usagwenya.
Eh, so yani kutoka vitu just recently kumekuwa na moja.
Eh.
Alado alikuwa ameita mademwa Si unajua George Aladwa.
Ya, namjua Aladwa. Mtu
Call mademu wa area huko hivyo waone nini nini, waongee nao.
Siaka ndio mtu bado wako Kongo ama ni mtu Oh,
Yuko tu lakini hiyo area mazee watu wamehamishwa mzee, si unajua affordable housing venye zimeanzwa na makeja za gava sasa venye zinataka kumekiwa. Kura zimeenda kaa kitu ingine mtu wangu.
Oh, kura zimeenda mbaya sana. Oh.
Ndio unaona pia yuko huko Vihiga, tuone venye atafanya. But Aladwa.
Nani huyo? Oh, Aladwa.
Bado haja declare, so we don't know.
Lakini anakuwaga MP kweli huyo mzee?
Ndio MP wetu.
Wa Kongo? Oh.
Hiyo area yote hivyo.
Oh, manzee jo nimecheki juzi wameletwa na juu na Sifuna. Ametolea Sifuna, uachane na mimi wewe Sifuna, unajua analetwa na juu because ya ni party politics. Ni story za ODM.
Like, kweli. True.
Ni story za ODM because Sifuna unajua hataki kutoe the line.
No.
Unajua pale kwa ODM lazima utoe the line.
And then lazima utii pale kuna mabuda. No, but you see, let me tell you, Rasta. Kuna
Sasa huyu Aladwa ni kama alitumwa aende amwambie atulie.
amwambie huyo kijana atulia wazee wewe.
Lakini Sakaja nani si Sakaja, Sifuna ananibamba sababu wako strong bado.
Strong kabisa. Na Babu Owino pia.
Babu Owino pia ako.
Talk of those two, sikuwaona kwa hii Busia ODM function ilikuwa this weekend, this past weekend.
Ilikuwa few days ago. Raila Odinga alitoka kule AUC. Automatically hata kumaliza hata one week ameingia kwa local politics. Mpaka watu wajiuliza kwani alikuwa anataka ile kiti kweli, sababu vile amerudi
Just predictable. Ni kama alikuwa anajua hatashinda.
ni kama alikuwa akili ilikuwa pande hii because alikamka ameenda Busia and then kwenda Busia, manzee jo, hiyo meeting ilikuwa inachoma, kulikuwa na commotion, kulikuwa na nini, and then Rao amekamna mkia ya farasi, mtu wangu, mkia ya farasi.
Naambiwa lele ni lele.
Yeah!
DJ, DJ.
Yeah! DJ, DJ.
Buda.
We, hizi bro, hizi politics za mkia ya farasi, rungu, panga.
It's time. Vile ulisema. You know what? Divisive ati wa
Unakumbuka, unajua kitambo wa politician walikuwa wanatumia na weapons. Unapata mmoja ako na rungu, Onyato ako na mkia, Kibaki ako na bakora, kila mtu ako armed.
Oh. Sa what? Okay. Hiyo ni a symbol of you ama image ama tu ni ah, man.
Mimi hata sikuwa nashika rada. Sikuwa nashika rada sababu kuna MP fulani sasa nimtaje juu anaweza kuwa hajakachora, alikuwa anawakilisha D na Emba. Alikuwa anatembea na bakora, watu walikuwa wanasema iko na sword, juu alikuwa anachomoa.
Ni sword.
Ati alikuwa akichomoa eti iko na sword.
Mkijaribu kumvamia.
Ati kuna siku alichomolea watu D, juu alijaribu kuleta za sema nini mnataka? Mnataka namna gani? Watu waliingia magizani.
Talk of that one. Kuna huu mwingine pia ametingwa sahi. Ferdinando huyo wa Punjab University.
Ferdinando. Oh, Waitito.
So niko naona hata behavior yake venye alikuwa anatoa se mbio na mawe, like uncivilized politics. So
Si unakumbuka siasa za ujinga vile alikuwa nazo mingi.
things have changed, man. Na mi napenda hiyo friction ina happen at ODM, Sifuna kwenye Babu Owino na vile wanajitoa wanasema au wako away from kama party leader wao wanafuata stori za gava au wamestick to being opposition and they're comfortable at that.
Wacha wako opposition. Wacha wako opposition.
And I think wanabeba sentiments mob za masewa young.
Sentiments mob sana. Rao anachoma mbaya mzee. Rao anachoma mbaya sana.
Na mimi si nilikwambia last week.
Sababu unajua anajaribu kucheza zile siasa za ati niko hii side na niko hii side. So unajua siasa za zilikuwa za kimwere.
Si ndio?
Zile za unatishia gava, zile za msipofuata masharti naingia kwa street.
Naingia kwa street.
Unajua hizo politics zake zilikuwa hivyo kutoka kitambo.
Si ndio?
So anytime unaweza pata ameitisha mkutano mwingine ya kimwere Kibich.
Ehe.
Yeye ile ni imejaribu.
Eh. Eh.
Lakini sasa hii mzee hakuna kitu kama hiyo.
Eh. Hakuna hiyo.
Maboys wenyewe wamesema tu ba.
Talk of my boys.
Maboy wewe nakwambia nini?
Salasya nimeona amempasha juu ya hiyo story ya hiyo function.
Salasya mtu wangu, acha nikwambie Salasya.
Uko na kakitu hapo. Niliona during this hii event ya ODM hii ya weekend hiyo, eh?
Salasya.
Hey, Buda.
Salasya alianza kumtolea za ovyo.
Salasya ameanza kutoa za ovyo.
Alianza kumtolea za ovyo because Rao alirudi akaenda area yake, si unajua?
Ehe. Eh.
Area by area yake namaanisha
Ehe.
Western.
Western.
So kwenda kule Western, Imra ya unajua ni kama hawataki story za Rao tena.
There is a political shift that's changing.
Ni kama hawataki, wacha nikuwekee hiyo audio uisikie mtu wangu.
Old guards being
Jamaa alimtolea za ovyo.
ehe.
Ngoja nikuwekee.
Lakini hata hivyo unaona bado kuna wengine pia wanafuata hao ma old guard kama Kasmuel mtu yangu sasa. Sasa hizo ni gani buda?
Kasmuel.
Buda.
Ndio hii.
Hakuna. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawasawa. Hakuna. Wewe wakati umeanguka kura ndio unaanza kuona Wakenya. Unaanza kuona Wakenya sasa ndio wazuri. Sasa tumesema siku ya leo tumesherehekea. Eh? Tunakujua sana. Acha tena tunarudi kuanalyze mambo yako.
You see the truth?
Hmm? Ona fanya Wakenya wanafikiria ati Wakenya ni wajinga. Sasa tumesema. Wewe na tulikuwa tumekuambia. Wakakuambia ukaenda Gen Z uka support Adani. Hmm?
Uh-huh.
Saa hii sasa unarudi kuanza kusumbua hapa watu. Sasa tumerudi, tumerudi, umerudi.
Nimerudi.
Kwani nani alikuwa amekutuma huko kwa Ruto? Unajua Raila, wewe unaonanga watu kwa tu matako, lakini hata ujuangi hivi.
Bas.
Hmm?
Umesikia vile huyu jamaa anazusha?
Bro, you know what time it is, vile usema you know what time it is.
Jamaa mwenyewe ni myang sana.
Pia
I think ako around 33 hapo ama 34, and then huyu buda ako ni 80.
na kwa anafanya mboka. Yeah. I think huko.
So huyu buda amemwacha na 56 years mzee.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
And then usisahau power mob ya Rao pia inatokanga from the fact that anakuanga na Nyanza na Western.
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Na Western.
Usisahau hivyo mzee.
Ni kweli? Mhm.
So Western block ikienda yenye sasa inakaa ni kama inaweza enda, abaki atabaki hata sidhani kama atasaidia Ruto.
Eh. Mm. Mm.
Because vile Salasya anabonga, hivyo ndio Raya mob zinabonga.
Mm. That's the situation on the ground.
Watu mimi nilikuwa cheki nini bunge la wananchi. Sasa hii ni mafans sasa wa Rao.
Mhm. Mm.
Sasa hao ni wajaka.
Mhm.
Unapata jamaa anachukua microphone bana, sasa baba, watu wanashindwa address.
You're right, he's 80 years old. Mm. Mm. Mm.
Raila Amolo, umefanya kazi ya kutosha.
Oh.
Tumeshukuru vile umepigania nchi, umewekwa kwa maji baridi ya stima, umeteswa, umevumilia, ulipigwa macho inatoa machozi, ulisikwa sehemu nyeti, yote tumekubali.
Vumilia kila saa.
Lakini tafadhali tuwachie sasa hiyo beta tupigane sisi vijana.
Sisi sisi vijana. Very true.
Hey, by the way wanamshow hivyo.
Yeah, very true.
Hata kuna jamaa nilikuwa na watch hapa hivi anaongea na Kilami.
Uh-huh.
Anaongea na Kilami. Ni jamaa tu anaonekana tu ni mtu wa mtaa lakini huko no, I'm going to speak in English.
Mm. Mm.
You want me to speak in Swahili namna gani?
Mm. Eh.
Baba Raila Amolo Odinga, we have you are support you are not Baba Raila Amolo Odinga.
Eh.
You have fought the good fight.
Good fight. Kwani amededi, anaenda kudedi. Eh?
Unajua Wajaka wanaheshimu sana Rao.
Eh.
So wanashindwa vile watamshow.
Eh, kweli. Kutamwambia ukweli, unamwambia visoftly.
Unajua yes, unaelewa? Wanashindwa vile watamshow, wanamshow.
Call it a spade.
Wanashindwa vile watamshow, lakini kulingana na hao wanacheki leader kama Babu.
Eh. Eh. Mhm.
Ako na energy, unajua?
Bana.
Anaweza juu wanasema mtu kama Ruto anataka mtu mwenye ako na energy.
Eh. Eh.
Yaani menyana kwa barabara, menyana Ruto kuja menyana.
Na amesoma. Bas.
Ruto anakuja pande ile, tunakuja pande ile, tunamenyana.
Bas.
Lakini sasa baba, sasa tupeleka handshake nyingine ya ujinga pande hii.
You know, people are seeing the light, man. Na napenda hivyo.
Ai, ai, ai.
Kuna awakening hii inafanyika na sahii inabakia, if you're not with it, mazi utabaki nyuma.
Utabaki nyuma, utabaki nyuma.
Cause hii awakening ni kuna ufala ingine mi niliona, okay, I don't know, maybe environs of Kiambu wanaona ikiwa beneficial to them. Niona governor wao Matangi amewapelekea ma piglets na ma chicks. Waendelee na farming, unaona. As the world is moving towards AI, guys, you're still thinking about farming, and it's not bad, not everyone can do IT, but
Unajua Kiambu, zi, but zi, hiyo ni kaunti yangu. Hiyo ni kaunti yangu bana ya wazazi.
Mi najua shida. Hiyo ni kaunti yako.
Kaunti yangu ya wazazi bana.
Kwa hivyo mko sawa. Ulipewa piglet by the way?
Bro, wewe Matangi wache ujinga wewe. Unajua Kiambu ni kama Nairobi.
Ulipewa piglet nini mtu yangu? Eh.
Ni cosmopolitan.
Bas. Yeah.
Hii manguruwe buda peleka huko nini mashinani bana, interior bana.
Huko ndani interior. Eh. Mm.
Sisi tunataka internet. Kiambu inahitaji internet because ni cosmopolitan.
Bas. Mhm.
Kuna Wakenya wengi sana wenye wanawaka Nairobi na wanaishi Kiambu sababu ya Ferrari mzee.
Exactly, kuna watu wengine, kuna
Nikachwanga kuingia, nikaa Oyole.
bas.
So jamaa anaona, ai, nikienda Kiambu ndapata maziwa fresh. Unajua watu wanaangalia angalia vitu kadhaa, unaona.
Factors kaa hizo.
Unaangalia ndakuwa napata nyanya fresh. Unajua unaona ni better than Kayole, unaona.
Better than Kayole. Una hope tuna yeah.
So tumekuwa cosmopolitan sababu siku hizi ushaenda Kiambu kweli mzee?
Eh, buda, uko Whiskey River siko hizo line huko hivyo.
Buda siku hizi residential, buda residential jo zimekuwa mingi.
Eh, ni mingi.
Jo tuseme tu kuanzia Thindigua mpaka Kiambu tao imekuwa ni place ya residential.
Eh, ba. Yeba.
So kuletea watu nguruwe jo Matangi jo ni nini hiyo na
Mhm. Kila mtu alikuwa amejipini yake hivi, mtu yangu. Ukiingia mtandao uone hiyo video.
Utakaa uangalie useme, yenyewe.
Sasa kila mtu achukue nguruwe.
Na anamsifu wewe.
Buda sinajua vile wamware wao chonga wanachonga.
Anamsifu mbaya. Manze lakini
Sasa mimi nimepewa nguruwe. Unajua tumekuwa na uongozi hapa Kiambu kuanzia uchaguzi. Hata si ati uchaguzi ya Kibaki, kuanzia siku ya Moi. Kuna mtu ameshawahi kunipatia nguruwe.
Guru yangu naitazana.
Na nakuambia Wamatangi wewe, kama kuna vile tunaweza badilisha katiba ukue gavana milele, hiyo inaweza kuwa kitu ya maana.
Kia maana, man.
Unakwambia watu wajua.
What? We need to move on from that, man. We really need to move on from that. Pia I think kuna kitu pia nilifind ikiwa funny ili happen Coast. Walezi wenyu alikuwa ameenda service, church service. I think aliingia kama amechelewa na ni by huu popular pastor anaitwa sijui ni Wilfred ama ni nani Lai.
Lai, lai, ya, lai.
Na alinifurahisha sana, he didn't miss his words, man. Yeah, alisema if you are a corrupt leader, know that your days are numbered, you will die an untimely death. Unacheki? Kwa urezo wenyu mwanzo hapo ametingisha kichwa
Ametingisha kichwa, alafu huyo jamaa unajua bado alikuja akaharasiwa na mambanga.
kwa sababu ya kubonga hivyo.
Huyo pasi. Niliona online.
Bro, hiyo ni word kutoka kwa God ametumwa aseme there is no for mincing.
Niliona online mtu. Niliona online mtu wangu aliokotwa Jack dance moja haijuani mtu wangu mpaka stage.
Kwa nini? Kwa nini man?
Sikutishia rais atakufa. Unajua kuambia rais atadedi.
Hakumwambia, hakusema directly. He was just referring to
Kulingana na wale. Si unajua Ruto ana operate na ma sycophants. Wale wako nyuma yake.
Okay. Ah, nimewaget.
Wale akina Sudi. Wale huyu jamaa ngoja ngoja amalize kuongea.
Ule
Lazima atalala ndani leo.
how can you? I check me.
Unaweza kuambia amri jeshi mkuu namna hiyo ati ni mtu atakufa? Wewe usilete kucheza wewe.
Sini
Unakuja uchukuliwe unaikuwa huko ndani.
really, man?
Eh?
Also if you're wanasemanga you are what your net worth is
So your network.
bas, and you are like most the people who surround.
Around you, yes. Sasa Ruto ako kama hizo raya. Na I think nafaa nione church ya this weekend ilikuwaje because niko sure bado wali-inject. Juu siku hizi mahali popote anaingia kanisa, mhubiri anaanza tu na microphone.
Wana inject.
Corruption imekatazwa na Biblia. Jamaa alikuwa anasoma.
Buddha, let me tell you, you should know. I think it's time for you to kama leader ukianza kuona church manze ina defy zile vitu unafanya, I think it's time for you to wake up and smell the coffee, man.
Hey, yeah. Yeah. Lakini si unajua Ruto si akuwagi mjanja. Si wewe cheki tu. Akuwagi mjanja, ni jamaa wa kifua.
Mtafanya ama msifanye.
So itafika mahali aanze kuenda mosque. Aone ni kama church haimtaki.
Ama ende India kwa Mabuddhist mapandre.
Aende kwa budu ng'ombe.
Ndio noma.
Usikie hata tumeona hiyo Kristo na kwa ujinga.
Mambo ya wazungu hiyo.
Kuanzia leo, hiyo ni mambo ya wazungu. Kuanzia leo sisi wote tutakuwa kama Mumbai. Tunainamia ng'ombe. Kila mtu atafute ng'ombe tuanze kuabudu ng'ombe.
Alimaliza. Ajua ng'ombe.
Buda akiendelea kuinjektiwa kwa machache, mzee tutaanza kuabudu ng'ombe very soon.
Eh? Eh. Eh, wacha je.
Ama tuingie kwa warasi.
Eh?
Slash ya.
To legalize it, man.
Lakini warasi wanaweza mdis.
Eh?
Bomba.
Hapa kuja kujazwa kwa rasi ni one time mzee, haikwagi story ati ngumu sana. Kwanza ukisha legalize it, man.
Oh, ukisha legalize it.
Ah, now this here is the knowledge from the Most High.
Legalize it. I will advertise it.
Legalizing it. Yes, sir.
Si unajua kuna mraya walikuwa na temple hapo Mathare North. Nikutolea hiyo story jo ya waras peke yake jo ilikuwa mpaka na gate jo.
Hujanipigia mtu yangu.
Si kuna jamaa aliingia jo akivuta fegi jo. Ilibidi ni maombi sasa.
Hapo kwa hiyo temple.
Ah, Buda jo, ni nini jo unaingia nayo kwa temple mzee jo? Fire burn. Wakaanza maombi.
What? Ulikuwa umejam na okay, was it an official temple, like ni temple watu wanafaa kukaa eh?
Zi ni base tu yani, lakini ni ya waras.
Oh, ni base.
Inakuanga na gate.
Kuna moja pia iko Kibich. Kuna moja pia ile nishatembelea iko Kibich, man. No.
Una sanctify. This is a holy place. Mzee tu.
Where we are go smoke it and legalize it, man.
I go legalize it. So waras, ukilegalize watakusikiza.
Watakusikia. Haya, sawa.